Kuwa mwalimu pia mimi nayajua maisha ya private school, najua changamoto zake, najua zile crisis za bosses vile wanakuwa, unarauka, unapata mitihani, mshahara ni mdogo, manyanyaso, kila kitu yote nimepitia. Nimekuja kuwa encourage nyinyi ambao hamjapata ajira, nikiwaambia there's a lot you can do. Sio lazima na kazi ya serikali. 2020 nikiwa kwenye biashara wakati wa corona, nilipiga biashara kweli kweli, na nilikuwa na uwezo wa kulipa vyama 75,000 per month na sijaajiriwa. Hizo ni elfu ngapi? 75 nilikuwa nikilipa vyama, na sio kuwa ni pesa ati unaenda bank unaichukua, ni ile tu. Kesho kuna chama cha shilingi 10,000 na kwenye simu yako kwa 00, so lazima ufanye mbinu ya kile chama ukilipe kesho. So nitaenda dukani kwangu, nitachukua zile si na sana mabuibui, si mnajua, nitachukua zile buibui, nitazipiga picha, price ni 1000, nitazishukisha bei zote, niseme leo kuna ofa, sasa hii kuna ofa why 500 500, but the moment wakinunua mpaka nikifikisha 10,000 nitazima data na nizime simu na niseme the offer was 3 hours na imeisha offer, bei imerudi kawaida. That is creativity. Nilianza biashara mpaka nikapata uwezo nikafungua bales. Biashara ilipokuwa nzuri nikafungua bales za tight, na baadaye wakati wa corona ikawa hakuingii any bales kutoka nje. So hapo lazima ni it's either ule capital plus profit biashara ianguke, ama utafute alternative biashara iende kwingine. Nilifikiria nikafika mwisho mwisho, nikaanza kuuza madera online, online business. Nikakoniwa 25,000 na Mtanzania. Nilipoanza nikakoniwa 25,000 na Mtanzania. Nikafunga safari Kenya mpaka Tanzania wakati wa corona. Nikamfuata. Sababu niliulizia nikaambiwa dukani kwake, nikamfuata mpaka dukani. Nikamwambia nimekuja hapa, tikiti ya Kenya mpaka hapa, accommodation zangu ni kama 5, so nimepoteza 10,000, lakini zile 15 nitazipata. Akanilipa pesa yangu. Nikaingia mtaani, ilikuwa ni business trip, nilienda hususan kwa business trip eh. Nikaangalia hawa wanafanyaje. So nilienda kule nikatafuta mwenyewe suppliers wangu, nikatafuta suppliers wa handbags, viatu, kila kitu nikatafuta suppliers. So niliporudi Kenya nilikuwa na suppliers. Si unajua online business hauletewi bila deposit.
Yeah.
Hivyo hivyo ilikuwa na challenges kwa sababu kama kuna mtu unajua labda ni mtu ambaye analipa vizuri, amekwambia anataka madera matatu. Dera moja kule unainunua 1500, wewe unauza 2000. So profit yako ni 500, lakini amekwambia na madera matatu nayataka kwa haraka, lakini niko na 1000 tu ya dera, so hizo ni 3000. So utajua pale 1500 najaliza ufanye nini? Tume mzigo. Hizo ndio challenges za wanabiashara wa online, na ndio maana wengi hatudumu kwenye online, maana kuna challenges tunapitia. Mara ikija umemwagizia yellow, umeleta green, mteja haitaki. Mara umemwagizia large, umeleta small, haimuingii, utamlazimisha? Wewe mwenyewe umeona haimuingii, utamlazimisha? So hizo ndio challenges tunapitia.